Kuu.
Ligi kuu
Ya
Ligi kuu
hajacheza.
hivi
ndio.
Ndio hiyo naongea ligi kuu hajapata dakika hata moja.
karibuni, ya hivi karibuni. Hakuingia jioni, kuna mechi aliingia.
Mechi hiyo na Hilal.
Al Hilal.
Ile Al Hilal.
Mechi kimataifa ya hajapata.
Naongea upande wa ligi kuu dakika hata moja hajapata. Sawa eh? Unakuja na Hilal ndio hiyo mechi ambayo aliingia jioni kabisa wakati Kibabage aliomba disabu nakumbuka. Sawa. Hawa wote Israel Mwenda pamoja na yao msimu huu wote wamecheza mechi 6. Mmoja kwenda dakika almost 366, mwingine kama 400 na kitu. Umeona? Kwa hiyo hawana tofauti sana kwenye huko walikotoka kwenye kupata nafasi. Kwa hiyo wote wanakuja wakiwa katika position zao walikuwa wameshikilia nafasi. Na tunakumbuka kwa upande wa Mwenda yeye alianza kidogo na mambo yake ya binafsi. Alivyokaa sawa ndo akaingia kukiwasha. Kwa hiyo hakuanza ule msimu moja kwa moja na timu mpaka vitu vyake vikaa sawa. Kwa hiyo kwenye dakika almost wako sawa kwenye kupata nafasi. Kwa hiyo sasa huyu anatoka huko akiwa ni regular starter, tunaongea Singida, alafu huyu huku ni ameshashikilia namba. Kwa hapo ndo kazi inapoanza. Kibwana sasa ambaye hana dakika moja, mzigo unazidi kuwa mkubwa kwenda yes, kutafuta nafasi.
Anaweza akaona mzigo umekuwa mzito sasa. Ambangile umeshawahi kumshuhudia akicheza upande wa kushoto? Mara ngapi?
Mara nyingi sinaanzia mbili.
Hii haiwezi kuwa nyingi mbili. Mbili ni chache.
Nafikiri ni mara nyingi zaidi ya mbili, zaidi ya mara mbili.
Okay.
Zaidi ya mara mbili amecheza kushoto.
Akiwa Simba.
Yes, akiwa Simba. Na ya mwisho kabisa kucheza kushoto, of course KMC niliwahi kumuona, lakini pia hata Singida ile mechi na Yanga pia alicheza pia upande wa kushoto.
Anaimudu kiasi gani?
Kuna utofauti sio kwamba anacheza vibaya akiwa kushoto, lakini anacheza vizuri akiwa kulia. Na hiyo kawaida ni sasa hizi umtoe Kibabage umwambie akacheze fullback wa kulia, au umtoe Pascal Msindo akacheze fullback wa kulia, mtoe Zimbwe akacheze fullback. Wanaweza wakacheza na wakawa decent tu, lakini ukiwauliza wenyewe wanakuambia nakuwa comfortable nikicheza upande ule mwingine. Kwa hata yeye mwenyewe Israel anajua kabisa yuko comfortable zaidi kucheza fullback wa kulia kuliko upande wa kushoto, licha ya kwamba bado anacheza vizuri. Ukiweka kwenye mzani hivi, nafikiri fullback wa kulia ndo anacheza vizuri sana kuliko kwenye fullback wa kushoto, kitu ambacho hata mimi nimekiona kwamba nimeona okay, ni kweli wameenda kuboresha katika eneo ambalo lenye uhitaji kwa muda huu. Yes, kwa yani unafikiri ni mchezaji mzuri? Yes, mzuri. Unatamani kuwa naye? Absolute 100%. Una uhitaji kwa muda huo? I'm not sure. Sina uhakika kama kwa muda huo walikuwa na uhitaji wa namna hiyo. Labda ni kwa sababu mtu akiniambia labda injury ya Boka, left footed, left back mwenye mguu wa kushoto, unless waniambie kote waliposearch wamekosa.
Hivi pale pale ungemchukua Mbegu ya haya
Kumchukua kitu kimoja katika level ambazo wanazozihitaji, kwa sababu usichukue mtu ambaye waliokuwepo wanakuwa wanamwangalia hivyo afu wanasema acha niendelee tu kupona taratibu taratibu, haina haja ya kuwahi kwa sababu hata nikipona hawezi kuniweka benchi mazima. Haitakiwi kuwa hivyo.
Hiyo ni moja kiufundi mpaka kujiridhisha na kuona tunamhitaji kwa sababu ya uhitaji wenyewe wa Young Africans. Bwana Job, wewe pia umepita kwenye kona mbalimbali mitandaoni, mitaani, unaona kama mashabiki wa Yanga wenyewe hawajaridhika na usajili wenyewe, na ni kama vile wanasema huyu alishindwa huku, kwa nini anachukuliwa Yanga? Ataweza hii nafasi ama huko anapokwenda kupewa majukumu? Hakuna anayefahamu anakwenda kucheza vipi, lakini ni usajili ambao mimi kwa kupita mitandaoni na kufuatilia kila kona ya kule nilipopita, ni kama asilimia kubwa ya wananchi wenyewe hawajaridhika na usajili wenyewe, walitegemea kuona zaidi ya hapa
Zaidi nadhani
au eneo tofauti ya lile ambalo limesajiliwa.
Yes.
Nikianza kujibu kwa eneo tofauti, muda bado wa usajili upo.
Ndio.
Kwa huenda ikawa kuna nafasi zingine zikasajiliwa, dirisha halijafungwa. Kwa hiyo wana muda wa kusajili hizo nafasi zingine ambazo pengine watu wanatamani kuziona na pengine ndo zina mapungufu ya wazi wazi au zina uhitaji wa haraka kwa sasa. Lakini kutoridhishwa, wengi kutoridhishwa na huo uhamisho wa Israel, ndio nimeiona hiyo pia. Na sababu kubwa sababu kubwa nadhani inayokwaza ni kwamba ni kama vile mchezaji ambaye alitokea tena upande mwingine.
Kuja huku. Kwa hiyo inakuwa ni kama idadi ya wachezaji ambao walipita Simba kuja huku inaanza kuongezeka.
Yeah.
Sasa na ukiangalia hiyo idadi yenyewe ni wachezaji wachache ambao walikuwa wanafanya vizuri wakati wanaondoka kule. Let's say katika wale waliokuwepo hapo labda unaweza kuzungumza Chama. Lakini Israel naye sio, hakuwa na wakati mzuri sana Simba, wala sio mbaya, nadhani ni mid tu. Kwa sababu kuna nyakati ambazo alipata nafasi za kucheza alicheza vizuri. Kuna nyakati ambazo alikosa nafasi ya kucheza kwa sababu ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo ni kama vile it's a mixed. Kuna wakati ambao kacheza vizuri, kuna wakati ambao alikuwa anakosa nafasi kwa sababu ya Shomari. Tukirudi kwenye swala la uhitaji, nadhani sina hakika sana kwenye swala la uhitaji, ila mimi naona kama ni usajili wa tahadhari zaidi. Na wameangalia versatility yake, labda kama anaweza kutumika kushoto na kulia. Sioni kama ni kwa sababu tu ya majeraha ya Boka, lakini ukiangalia pia hata msimu huu Atola Kwasi hayuko fit ukiangalia. Kwa hiyo possibly wao wanajua ripoti yao ya kitabibu ikoje kwa pande zote mbili. Boka hatujajua mpaka saizi anarudi lini. Yao ndo amerudi hapa juzi, tunadhani sijui ana mechi mbili tangu karudi, lakini unamuona naye kama hayuko fit. Taarifa kama vile zinazungumza anahitaji matibabu zaidi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa na search kwa mtu ambaye anaweza katumika kushoto na kulia at par.
Sawa, tutarejea hapo.